Kwa jina naitwa Juma Ali Maganga. Mimi nilitoka hapa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2025. Nilianzia safari hapa Dodoma nikiwa nimepakia mzigo wa WFP nikielekea Sudani. Hivyo nilitoka hapa mpaka Mtukula boda upande wa Uganda. Kwanza nilikaa kipindi cha muda wa wiki 2 nikiwa nasubiria utaratibu wa kuvuka kuianza safari ya kuelekea Sudani. Nikaianza safari yangu mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza kuelekea Sudani. Basi nilifanikiwa kutembea mpaka boda ya Nimle nani Elegu ambao ni upande wa Uganda. Pale nilifika nilikaa wiki moja kwa ajili ya prosesi za kufanya kuandaa maandalizi ya kupata kibali cha kuingia upande wa Sudani. Nilipotoka pale nikaianza safari yangu ya kuelekea South Sudan ikiwa tarehe 31 mwezi wa kwanza. Hivyo nilifika sehemu kijiji cha Nimule upande wa Sudani. Pale kulikuwa kuna mzani ambao natakiwa tulipe dola 100. Tulikuwa gari tatu za kampuni. Hivyo tukawa tunasubiria ile hela itumwe na shirika la UN ili tuweze kuvuka pale mzani tuendelee na safari. Pale nilikaa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 12 ndio tukahamia upande wa mzani, upande wa Sudani kule kwenye mzani. Tukakaa tena siku mbili, nikaanza safari tarehe 14 ya mwezi wa pili. Hivyo nilipofika kijiji kimoja wanapaita Pageli, ndipo nilipoenda kupata matatizo ya kumgonga askari. Tokeo cha hapo, wale familia na ndugu na jamaa wa Sudanizi walianza kunivamia mimi na kunipiga na kunijeruhi kichwani. Nilipata makovu, nikakamatwa na ile jeshi la pale, wakanirudisha tena Nimule nilikotoka, ndio kuna kituo cha polisi. Kufika pale ndo wakanifungulia mashtaka, nikawekwa selo. Pale selo nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili ndo wakanitoa wakanipeleka hospitali kwenda kupata matibabu ya kushonwa, kwa sababu nilipasuka kichwani sehemu mbili. Nikaenda nikashonwa. Siku ya tatu nikahamishiwa upande wa jela. Kule jela nilipelekwa kama nikiwa kama mahabusu. Mule ndani nilikaa kama wiki mbili hivi, huku nikiwa naendelea bado kuuguza madonda. Baada ya hapo nikafunguliwa mashtaka, nikaanza kupelekwa mahakamani. Kwenda mahakamani siku ya kwanza nilipofikishwa pale, sikuwa na mwenyeji yoyote ambaye ananisaidia. Kufika pale wale mabwana wakawa wanaongea Kiarabu na mimi Kiarabu sikijui. Kwa hiyo hivyo siku hiyo kesi yangu haikuweza kusomwa, nikarudishwa tena mahabusu. Mahabusu nikakaa siku tatu. Siku ya nne tena nikarudishwa baada ya kumpata mkalimani ambaye kidogo anakijua Kiswahili na anakijua Kiarabu, Msudani. Yule Msudani ndo alinisimamia, nikaanza kusomewa mashtaka. Haikutosha, kuna mchungaji ambaye yuko huku Tanzania akaongea na mchungaji mwenzake ambaye yuko Uganda, akatupatia binti wake wa kike. Yule binti anakijua Kiswahili vizuri tu, ambaye ndo akawa kama mkalimani wangu. Basi tukaendelea na mashtaka, nikawa nakaa baada ya siku mbili tatu napelekwa mahakamani ili kwenda kupata usuluhisho baina ya ile familia na mimi mwenyewe. Wakati tukiwa tunategemea kusubiria watu wa kampuni waje waongee na ile familia. Hatimaye mahakama ikaona kwamba hamna mtu wa kampuni anayojitokeza, wakaamua kufungua jalada na kuanza kunisomea mashtaka. Mashtaka ya kwanza niliambiwa tumeshtakiwa watu wawili. Mtu wa kwanza ni dereva ambaye nilikuwa naendesha gari.
Mtu wa pili ni kampuni, tajiri wa kampuni ambao Bwana Gabriel John Musa. Hivyo Bwana Gabriel John Musa baada ya kuambiwa kuna pesa zinahitajika kwa ajili ya maandalizi ya mazishi, alijaribu kutuma ile pesa, akasema amewatumia maaskari. Wale maaskari waliipata ile hela kuweza kuifikisha kwenye ile familia. Sasa mimi baada ya kupata muda wa kuanza kuongea na ile familia, wao wakasema hawajapata hata shilingi. Wakati mimi tajiri yangu akawa ameshaniambia alituma kama 2,900,000 hivi. Ile hela ikabidi serikali ya Sudani wafuatilie nani aliyoipokea ile hela. Ikaja kaonekana kuna CID na yule agent aliyekuwa anatuvusha sisi ndio alitumiwa ile hela, wakawa wamegawana, wamekula. Baada ya kuwabana ikasemekana kwamba wale watu walipeleka $100 tu kwenye ile familia. Hela nyingine wakawa wamekula kwa sababu ni watu wajanja wajanja. Katika maisha ya gerezani nilijaribu kuya control kwa sababu sikuwa na msaada wowote zaidi ya kuwa na fedha. Yaani msaada wangu mkubwa ulikuwa ni hela. Nilikuwa nikiwa na hela basi najiona mimi kila kitu pale naweza kuifanya, kwa sababu ile nchi bila hela huwezi ishi. Na pale gerezani hata askari alikuwa akitaka ukimtuma maji anapokea ile hela ya maji bado anakuambia transport. Yaani transport inabidi umlipe yeye 1000, maji anaenda kununulia paundi 3000. Kwa hiyo unakuta lita moja ananunua kwa 4000. Isitoshe hapo mambo ya chakula. Chakula mwanzoni nilikuwa nawaagiza wale wale maaskari. Lakini akaja Father Abraham akanieleza kwamba hao hao maaskari nao waagiza sio watu wazuri, kutokana na ile familia ilikuwa inajaribu sana kuniwinda hata kuniwekea sumu. Kwa hiyo yule Father akaniambia, Juma, mimi niko tayari kukusaidia na nishajitolea kukusaidia kwa sababu mke wako anatumaga hela kwangu. Mimi nitaongea na watu wa hotelini, watakutafutia sehemu, takuwekea oda ya chakula. Na akajaribu kumtafuta mtu mmoja wa bodaboda, ndo akajaga naye pale jela. Akaniambia, ukimuona, umemwona huyu, siku yoyote ukiletewa chakula tofauti na huyu usipokee. Kwa hiyo tangia yule siku yule mzee aliponiambia vile, na mimi nikajaribu kurespect ile kauli ya yule mzee. Nikawa namtegemea sasa yule mzee. Sasa ingia hata mimi nimeishiwa hela, naambia yule mzee aende akaongee mali kauli pale hotelini. Nafanya mawasiliano huko Mama Lamso. Mama Lamso anatuma pesa. Sasa nyingine nilikuwa nikiishiwa kabisa, Mama Lamso ameishiwa na mimi nimeishiwa, nampigia simu mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, namueleza hali halisi, anatuma pesa. Sasa nyingine namuonea huruma Anthony Mavunde, naomba kwa madereva wenzangu, naomba msaada, saa nyingine kwa ndugu na jamaa, familia yetu. Kwa hiyo nilijaribu kuishi kwa kuombaomba, kwa kuombaomba mpaka nilipofikia hatua ya kufanyaje, ya kutoka jela.
Lakini Juma, ulianza maisha ukiwa na majeraha, ukiwa umeumizwa, lakini mbali na hilo ulikuwa ukiishi na minyororo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuambie hiyo hali ulikuwa unaionaje? Minyororo ulikuwa unafungwa wakati gani, wakati gani unaachiwa, ama ilikuwaje?
Ndio. Kwa kweli swala la kufungwa mnyororo nilikuwa nafungwa 24 hours. Si usiku, si mchana, si jioni. Siku nitapofunguliwa nyororo, labda siku hiyo tumeambiwa leo tunaoga, kwa sababu sometimes tulikuwa tunakata wiki mbili bila kuoga au wiki. Yaani mpaka atapoamua wale maaskari leo wafungwa waoge, ndio basi. Unapoanza kuoga, kuna baadhi ya askari ambao walikuwa wamewekwa kwa ajili ya kutulinda si watu tuliofungwa nyororo. Mnaenda pale mnajipanga, mnafunguliwa zile nyororo, ndio mnapewa hichi kindoo cha lita 10 kilikuwa kimekatwa katikati. Nusu nusu mnapewa watu wawili. Mnaenda mnaoga, ukimaliza unarudi pale unavishwa nyororo, unarudi selo. Yale maisha nikaendaga nayo hivyo hivyo, ikafika mahali ikabidi nizoee tu, kwa sababu nilikuwa kila nikiwaita wale maaskari nikiwabembeleza nifungue nyororo, wanakataa. Wanifungue nyororo.
Wenzako mule ndani walikuwa wakizungumza Kiarabu, wewe ulikuwa unazungumza Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na askari yote ambaye alikuwa na uwezo wa kuzungumza na wewe Kiswahili?
Kuna askari mmoja nilimpata kidogo alikuwa anakielewa Kiswahili. Huyo ambaye alienda kusomea upande wa Kenya huko. Yeye ndo alikuwa pale, na yule alikuwa ni kama msimamizi mwana usalama yani wa jela. Yule ndo kidogo nilikuwa nikiwa na shida kubwa namwambia yeye, yeye ndo anafikisha kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza anajaribu kunisikiliza Namwambia yule askari, yule askari anamwambia mkuu wa magereza, napata msaada. Wakati naumwa ndio nilikuwa namtumia yule askari. Naambia bana, leo nimelala nasikia vidonda vinatoa harufu, afu vinawasha, naombeni mnipeleke hospitali. Yule anaongea na mkuu wa gereza, anakuja ananirudia, ananiambia bana, nipatie hela kidogo nikupeleke hospitali. Kwa hiyo maisha ndio nilikuwa naishi nayo, natoa hela napata huduma.
Kuna wakati uliwahi kuota kwamba utakuja kukutana na familia yako, wazazi, watoto wako, mke wako?
Hizo ndoto zilikuwa zinanitokea mara nyingi sana. Saa nyingine nakuta nimeota niko Tanzania, alafu baadaye nikija kushtuka najikuta niko jela. Ilifika mahali sasa zile ndoto zikaga mpaka zinanipa pressure. Saa nyingine nikishtuka nilikuwa naota ndoto kama ile, najikuta moyo unaenda mbio karibia hata nusu saa, kwa sababu nilishakata tamaa ya kuiona familia yangu. Kwa hiyo nilipokuwa nikikuta napata ndoto kama zile, yani nashikwa na pressure na uchungu, ila nikawa namuomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Desemba 31 ndio siku ambayo ulitoka gerezani na ukaanza kufikiria safari ya kurudi Tanzania.
Ndio. Ndio.
Unaionaje siku hiyo, mwanga ulikuwaje?
Siku hiyo nilikuwa kama ndo nazaliwa upya. Kwa sababu kwanza nilipopata limivoda ile ya kutoka, alikuja mea wa ile jiji, alikuja akanichukua akaniambia nimepigiwa simu kutoka wa ambassador, wenyewe ubalozi wanaita ambassador, kwamba nije nikuchukue, kuna hela katuma Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, twende mimi na wewe benki tukaitoe ile hela ili tuweze kuilipa mahakama, wewe uweze kuwa huru. Kwa kweli sikuamini. Lakini muda si mrefu naye mheshimiwa kama amenitumia ile silipu aliyoingizia hela pale, ndio nilipoamini kweli nimetumiwa hela, na sasa kuanzia sasa hivi nahisi kama niko huru. Basi tukaenda benki tukadraw ile hela, kurudi hatukuchukua muda mrefu kwa kweli, yani mpaka nikasema hii ni kama ndoto. Nimefika pale tumewakabidhi zile hela, wakaniambia nenda kachukue vitu vyako, kuanzia sasa hivi uko huru. Na kwa sababu tayari serikali ilikuwa ishaniambia sitoweza kutoka mwenyewe mpaka nipate ulinzi wa kunitoa pale mpaka upande wa Uganda, kwa sababu hata wao wenyewe walikuwa na wasiwasi naweza nikaachiwa nikafanyiwa kitu yoyote mbaya na ile familia, kutokana na vita walivyokuwa wamevitangaza tangia mwanzoni.
Januari 13, 2025 ndio siku uliyoanza safari Dodoma, lakini Januari 3 ndio siku ambayo umeiona familia yako kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Ni mwaka mmoja kasoro siku 10.
Ndio.
Vipi familia yako imeikutaje na tumaini lao likoje kwako?
Kwa kweli nimekuta familia yangu iko salama, wazazi wangu wote wako salama, japokuwa najua wote tulipitia wakati mgumu, ila Mungu katulinda, katuongoza, tumefika salama. Na kuna baadhi ya familia yangu wengine wametangulia mbele za haki. Ni mipango ya Mungu. Ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Safari ni hatua, Bwana Juma, na hakuna safari ambayo haina milima na mabonde.
Ndio. Ndio.
Mwaka mzima ukiwa umepoteza mali yako nyingi, muda wako mwingi, na familia yako imeishi kwa kilio wakati wote, na sasa umerudi kama mwanaume, unajipangaje sasa kuanza maisha upya?
Ndio. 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 Kwa sasa bado ndio nataka nijipange, kwa sababu mimi mwenyewe kwa sasa hivi kwanza kisaikolojia bado sijakaa sawa. Sijui kwanza kwa sasa hivi nianzie wapi au niishie wapi. Isipokuwa nishakaa na wazee wamenipa muda, wameniambia kwanza kaa relax, tulia. Utapotaka kufanya kitu usikurupuke. Tuite, utueleze, tukupe ushauri.
Ukipewa nafasi ya kushukuru, unaweza ukamshukuru nani hasa kwa ajili ya kufanikisha changamoto ulizopitia na hatimaye umerejea katika mji wako?
Kwa kweli kushukuru, naanza kuishukuru serikali yetu ya Tanzania. Serikali yetu ya Tanzania imenipigania sana. Imenipigania haswa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na kuna mabalozi mmoja hapo akiwa Uganda, pia na wazazi wangu pia na wenyewe nawashukuru, na madereva wote na ndugu na jamaa wote natoa shukrani.